Na furaha kwa sababu tumeongea na timu kutoka Loliondo Ngorongoro, kwa maana ya ofisi ya DC DAS, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, pamoja na maofisa wa ardhi ya halmashauri ya wilaya Ngorongoro na timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, timu ya Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign. Wamenisikiliza, nimeeleza matatizo mwanzo mpaka mwisho, nikawaambia yote ambayo napaswa nini nitendewe haki, usawa, amani, nipate amani na nipate maendeleo.
Yaani una furaha yani. Tumekuona nyaraka zote uliweka chini pa.
Na nimeweka chini kumuonyesha waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria kwamba nina nyaraka zote za kudhulumiwa, ya kuonewa, ya kunyanyaswa, ya kuumizwa mno kupita kiasi. Na kwa kweli DC mkuu wa wilaya ambaye amekuja kwa niaba ya waziri mwenye dhamana ameweka vizuri. Ameweka vizuri kabisa, nirudishiwe eneo langu nilipie, na niko tayari kulipia.
Umeridhika?
Niko tayari, ndio maana nimefurahi.
Ni eneo la
Eneo la ekari 4 nilikuwa nijenge nini? Orphanage center, kituo na shule kwa ajili ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi wilayani Ngorongoro, na nilisha identify na tayari dona alishampata wa kujenga, nikanyang'anywa na halmashauri na maofisa wa ardhi na mkurugenzi, wakampa tajiri. Tajiri anaweka nini? Sijui apartment, sijui anajenga sheli, sasa wapi na wapi. Katika maisha yangu yote ni kusomesha watoto, kujenga mashule. Nimejenga shule 3 za msingi wilaya Ngorongoro, nimekabidhi serikali. Nikusomesha, ni kujenga mashule, nimemsaidia rais, nimesaidia nchi, nimesaidia jamii.
umeisaidia jamii.
Hata pori tengefu la Loliondo Game Control Area nimesaidia serikali kabisa, imeisha, imeisha hadithi. Na kwa hilo nimepigwa vita na NGOs, chochezi na chonganishi, oh father mbaya amesaliti nini, lakini nini, kilomita za mraba 4,000 za Loliondo Game Control Area ambao marais wetu walikuta ni pre-colonial. Pre-colonial lazima watatue. Na mimi katika makala yangu nimeandika kuisaidia serikali kwamba nini, jamani, wekeni matumizi bora ya ardhi kumaliza mgogoro wa miaka 30 ya pori tengefu la Loliondo. Na serikali imefanya hivyo, sasa hivi imeisha kabisa, tuna amani, kuna usawa, kuna maendeleo, kuna haki, kwa sababu kilomita 2500 imeenda kwa nini? Makazi. Kilomita 1500 imeenda kwa uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Mimi
Wanyama ni muhimu. Wilaya Ngorongoro ni wilaya ya uhifadhi, lazima kuwalinda wanyama kwa ajili ya uchumi wa nchi. Mimi nisiitwe msaliti, nimetumia haki yangu ya kikatiba na kisheria kusaidia nchi, kutetea maslahi ya taifa. Padri ni kusaidia kuwa mlezi wa taifa, kusaidia serikali. Na mimi katika maisha yangu ni kusomesha watoto, kujenga mashule. Nimejenga shule 3. Shule sasa hivi mojawapo kila mwaka watoto 600 wanaingia.
kwa furaha hii na nyaraka ulizonazo nina
Ndio. Nisipotekelezwa naenda kwa rais, naenda kwa mama. Nisipotekelezwa naenda kwa mama. Kwanza nimpongeze. Nimpongeze mama Kristu mwema. Sijawahi kumuona an excellent president kama Mama Samia.
yani
Ni mtu wa haki. Namfananisha na litania Mama Bikira Maria. Litania Mama Bikira Maria, unaposali zile sala, kuna baadhi ya nani mama anazo, Mama Samia rais anazo. Ni mama wa haki kabisa, aone mtu je.
Mimi mkuu, kabla hujavuka hili zulia, ningependa jambo hili tuliombee kidogo. Ukiwa umetoka pale jana nimekuona ukiwa na mheshimiwa waziri, juzi nilikuona ukiwa hapa na begi lako. Tunaweza tukaombea kidogo jambo hili liende kwa amani, utulivu hapa,
Mimi kabisa ni padri. Mimi nachotaka ni haki, ni usawa kabisa na amani kwangu na kwa jamii ambayo naihudumia, kisha maendeleo. Ndio nini? Human and justice and right.
kwa jinsi ulivyoona.
Mama katika utawala wake anatenda haki, anatenda haki kabisa. Is an excellent president, ndio maana nimemsaidia na nampenda sana.
Na hiyo
Na ndoto yangu ni kujenga mashule wilayani Ngorongoro, Wamasai wapate elimu, watulie katika maisha, wasiwe nomads. Hiyo ndio nini? Ndoto zangu. Na ndoto zangu isikatizwe kwa hujuma, kwa dhuluma, kwa uonevu.
Na maana nimenyanyaswa sana kwa ajili ya pori tengefu, lakini pori tengefu ni nani? Ni serikali yetu imeweka matumizi bora ya ardhi kumaliza mgogoro ambao wakoloni walituwekea, imeisha.
Unalalamikia utendaji wa mamlaka hizi za chini. Nini unamshauri rais juu ya
Hawakunipa haki. Mimi namshauri Samia, halmashauri ya wilaya Ngorongoro, watumishi wa kitengo cha ardhi wamekaa miaka 50, miaka 40, waondolewe waje wengine. Wanafanya sana kwa mazoea ya kazi. Hiyo nasema tu kama padri sincerely. Miaka 40 ofisi ya ardhi, halmashauri ya wilaya Ngorongoro, wale wafanyakazi wa halmashauri hebu wabadilishe waende Morogoro kwingine, kwa wamekaa mno. Ni ushauri.
Tatizo kubwa tunaliona kwa kila mtu hapa ni matatizo ya ardhi. Unafikiri nini kifanyike tatizo la ardhi litatuliwe kwa amani na utulivu?
Kwa kweli katika migogoro ya matatizo ya ardhi katika nchi yetu ni very simple, ni kupima tu maeneo. Ukipima maeneo kabisa kabisa vijijini na mijini tunapata amani. Na serikali yetu inapima kabisa na inaenda vizuri mno kushinda nchi zote za Afrika, inaenda vizuri. Ni kupima tu ardhi vijijini.
Kutoka kwenye lile dawati leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi saa 8 kasoro dakika 8 hivi, tumaini lako likoje?
Ndio. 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 Tumaini langu nimepata amani, nimefarijika, narudishiwa kiwanja changu, nalipia, basi naendelea na shughuli za kuhudumia dunia.
Yule bwana ulikuwa naye
Afisa wa ardhi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, yule ni dasa na yule ni mkurugenzi. Ni timu ambayo imeitwa jana na waziri.
na wamekusaidia.
Wamenisikiliza. DC kwa niaba ya waziri ametoa maelekezo. Kakaeni, mrudishieni fadha kiwanja akilipie basi.
Mungu ibariki Tanzania, mbariki kiongozi wetu na watu wake.
Mungu ibariki, Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Mungu ibariki serikali yetu na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. The Lady of Justice. Ni mtu mwema sana, nampenda sana.
Padri, mimi nikutakie maisha mema, nikutakie baraka tele na Mungu akubariki, kahudumie jamii.
Nakushukuru sana. Ashe. Ashe oleng, asante sana. Buongiorno.
Asante sana.
Arrivederci.
Asante sana.